Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia kuhusu tamko linalozungumzwa hivi sasa ulimwenguni, linalozungumza linalosema true promise, true ahadi ya kweli. Ahadi ya kweli. Hii ahadi ya kweli ni ipi hasa? Ahadi ya kweli ni ipi? Watu wengi wanataka kujua ahadi ya kweli ni ipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi alizozizungumza kwenye Qur'ani zote ni za kweli na wala haziingii mabadiliko. Sio kwamba kasema hivi alafu matokeo yake yatakuwa haya. Hapana. Ahadi zote za Mwenyezi Mungu ni za kweli. Lakini je, hii ahadi ya kweli inayokusudiwa hapa ni ipi? Ahadi ya kweli inayokusudiwa hapa ni ipi? Kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah kaahidi mengi, aya nyingi za ahadi. Hata hii aya moja anasema Allah, wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah ameahidi wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, la yastakhlifannahum, basi atawafanya watu hao walioamini na kutenda matendo mazuri, atawafanya kwa makhalifa fil ardhi, katika ardhi yake. Kama stakhlafa ladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwa kabla yao. Kwa hivyo hii ahadi anatoa Allah kwamba huko nyuma Allah aliwafanya makhalifa wale walioamini, ndio ahadi yake, na anawaambia hawa sasa vile vile yoyote ambaye atakayeamini na akafanya matendo mema, basi huyo atakuwa khalifa, atamfanya khalifa. Lakini aya hii, maelekezo haya kwamba Allah atawafanya makhalifa walioamini na wakatenda matendo mazuri, hii inakuja majumui kwa watu wote, haijambana mtu fulani tu, haijambana au watu fulani tu, hapana. Sasa hapa unaposema kwamba ahadi ya kweli, inasema ahadi ya kweli kwamba sasa hivi Waajemi kuna ahadi wamepewa wao specially. Kuna maelezo, kuna maneno ambayo Allah ameyatoa kwa Waajemi tu. Hizi nyingine ahadi za kweli, ahadi ya kweli hizi zinakuja majumui, lakini kuna ahadi ya kweli ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi juu ya Waajemi. Anasema hivi, wa intawalau, kama mtakengeuka, yastablil qauman ghairakum, Allah ataleta watu wengine waliokuwa sio nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, tena hawatakuwa mfano wenu. Sasa hapa Allah hii wadi true nini wanasema true promise. Hii true promise kwamba hii inakuja specially kwa Waajemi tu. Sio kama hizi nyingine. Hizi nyingine wadi zinakuja, hizi zote zinawakushanya watu tofauti, zinawakushanya Waislamu kwa jumla, aliyoamini na akafanya matendo mema, walioamini na wakafanya matendo mema, watakaoamini na wakafanya matendo mema. Ziko nyingi tu, lakini wadi hizi zote zinakuja kwa watu wote majumui. Lakini wadi huu wadi Mwenyezi Mungu anawaahidi Waarabu, anawaahidi Waarabu peke yao wajue nini atafanya wao wakikengeuka. Ndio maana akasema wa intatawallau, kama mtapanyongo, kama mtakengeuka, yastabdil qauman ghairakum, basi Allah atabadilisha watu kinyume na nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, tena hawatakuwa mfano wenu. Anawaambia Mwenyezi Mungu, anawaambia Waarabu. Sasa hii ni ahadi ya maalum, ahadi maalumu, promise maalumu ya watu maalumu. Ahadi hii sio ya kuwachanganya watu wote. Ahadi hii imekuja kwa Waajemi tu peke yao. Mazungumzo hayo ni baina ya Waajemi na Waarabu. Mwenyezi Mungu anawaambia Waarabu, kama mtakengeuka, basi mimi nitaleta watu wengine, tena watu hao hawatakuwa mfano wenu, na watu hao ndio ambao watafanya nini? Watu hao ndio watakaofanya kazi ile kazi mlioidharau nyinyi, wataichukua wao, tena wataifanya kwa ufanisi. Kwa hivyo hapa inapozungumzwa kwamba true promise, maanake hii true promise inakuja kwa hawa Waajemi peke yao. Maelezo haya yanawahusu Waajemi peke yao, hayawahusu wengine. Promise hii, ahadi hii, Allah anawaahidi Waarabu, lakini anawaahidi Waarabu anawataja kwamba kazi yao itashikwa na Waajemi.
Kwa hivyo true promise hii ndio hii tunaiona sasa ndani wakati huu. Zaidi ya miaka 1000 aya hii imekuja, imesoma zaidi ya miaka 1000, na hii ndio wanasema ajabu ya Qur'ani. Na hii watu ndio waamini kwamba Mwenyezi Mungu, Qur'ani ni kitabu cha Allah, na Mwenyezi Mungu kweli anajua ya sasa hivi na ya baadaye. Kama mtakengeuka, basi mimi nitaleta watu wengine na hawatofanana na nyinyi, na hii kazi mlioidharau nyinyi wataifanya wao. Hii ndio true promise. Wanaambiwa nani? Wanaambiwa Waarabu. Wanaambiwa Waarabu. Ahadi hii anaitoa Mwenyezi Mungu kuambia Waarabu. Na hawa sasa wa nini, wa Israeli, wa nani hawa? Wa Iran. Na hawa wa Irani sasa hilo wamelijua, hilo wamelijua. Kwa hivyo wanatekeleza true promise, wanatekeleza ahadi ya kweli ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyoitaja hii, kwamba wao ndio watakaochaguliwa na kuwa makhalifa katika ulimwengu huu, kama tulivyozungumza aya iliyopita kwamba Allah walioamini na wakatenda matendo mema atawafanya kuwa makhalifa. Kwa hivyo Iran, Waajemi wao wanajua, wanatekeleza sasa kwa kujua, kwa ujuzi kamili, zaidi ya miaka 1000 na kitu. Haya maelezo yamekuja zaidi ya miaka 1000 na kitu kwamba wa Iran, Waajemi ndio watakaokuwa makhalifa. Na kweli baada ya miaka 1000 na ushei kupita, leo tunashuhudia, na tulisema wakati uliopita kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuchagua makhalifa wake waliokuwa hawana sifa. Na sifa za ukhalifa, amanu wa amilu salihati, waamini na watende mema. Halafu nyingine zinakuja, lazima wawe na elimu, lazima wawe na elimu, lazima wawe mashujaa, lazima wawe watu wenye kuichukia batili, lazima wawe watu wapo kwa ajili ya watu. Wapo watu wao kwa ajili ya watu wengine. Watu wengine wakipata tabu, basi wao kazi yao tabu ile wanajitupa, wanajitia wajibu wa kumaliza ile tabu. Sasa hii inaitwa true promise. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi ya kweli. Wa Irani, Waajemi wanajua kwamba ahadi hii ni ya kweli, walishapewa wao dhamana hii na sasa wanaitekeleza. Balaa kubwa itakuja kwa wale watakaokataa sasa. Wakashawishika na adui shetani, wakashawishika na adui wanadamu. Kuna wengine mabilisi wanadamu, tumefahamiana, wakaacha kwenda bega kwa bega, wakakaa na hawa ambao watu waliotajwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio watakaoondoa batili, hawa ndio watakaosimamia uadilifu, hawa ndio watakaosaidia wanyonge. Wakawaacha au wakaingia katika mstari mwingine kuwapinga, maangamizi ni yao. Na baada ya kusema hivi true promise vile vile Allah kasema true promise, na mtume naye kasema true promise vile vile. Mtume yeye kasema kahakikisha naye kuhakikishia Waarabu, kahakikisha kuhakikishia Waajemi, kahakikisha kutuhakikishia sisi wa Afrika na wengine duniani. Akawaambia, akasema nini baada ya aya hii kuzungumzwa? Mtume akawaambia, fa wallahi, na apa kwa yule ambaye mimi dhamana yangu imo ndani ya mikono yangu, mikono yake. Hawa watu Waajemi hawa Waajemi hawa wataileta haki duniani, hata kama ile haki ishapanda juu, imekuwa iko dogo kama nini, iko dogo kama kinyota tu, yani ishakuwa mbali sana. Hawa Waajemi, mtume ndio anasema hivyo, anasema kwamba watairudisha ardhini. Kwa hivyo ardhini patapatikana nini? Uadilifu. Na yeye mtume anaunga mkono hii na anawafafanuia. Kwa hivyo tunaposema true promise, manake ingawa ahadi za kweli ziko nyingi, ahadi za kweli ziko nyingi, lakini hii ahadi hii ya kwamba Waajemi watafanya ndio watakaondoa batili, na kama inavyoonekana kuanzia Mwenyezi Mungu kuiumba hii dunia, maadui zake wakubwa ni Waisraeli. Kuanzia kuumbwa dunia, maadui wa Mwenyezi Mungu walikuwa Waisraeli, na mpaka imemalizika na mitume yote takribani yote, wapinzani wa mitume hiyo walikuwa ni Waisraeli. Na sasa hivi ulimwengu huu ulivyo, huu umekamatwa na wapinzani wa Mwenyezi Mungu wa Israeli. Kwa hivyo nani hawa Waajemi sasa wao wanapambana kutaka kuweka uadilifu ambao tayari Waisraeli hawaukubali uadilifu huo. Wanataka wao katika dunia hii wafanye wanavyotaka, watende watendavyo, na asitokea mtu wa kunyanyua mdomo.
Kwa hivyo true promise ndio hii sasa inatekelezwa, na hapa ndio inaonekana unini ule usahihi wa Qur'ani. Maelezo haya kwamba Waajemi watakuja kuwa makhalifa, watakuja kusimama katika kuondosha batili ndani ya dunia, watakuja kupambana na Waisraeli ambao ndio wenye nyoyo ngumu mpaka watalainika wenyewe na haki itasimamishwa na Waajemi. Kwa hivyo hii ndio ambayo promise, true promise ya kweli ambayo Allah ndio kaitangaza. Bahati nzuri Wairani wanajua kwamba wao wamezungumza na wamepokea hii promise, sasa wao ndio wanaitekeleza. Wele wake atakayekataa kukaa bega kwa bega na Wairani, akenda akakaa na wazungu, akenda akakaa na wengine hawa wapinzani Saudi Arabia, akenda akakaa na kina Trump, kukaa nao kuwaunga mkono eti isitekelezeke hii true promise, basi hao nao wataingia ndani ya balaa kubwa. Kwa hivyo tunasema maana ya true promise ndio hii ahadi ya kweli. Ahadi ya kweli ndio ile aliyoiahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya miaka 1000 iliyopita na ambayo sasa hivi ndio inatekelezwa katika zama zetu hizi. Watu tumegaika sehemu mbili, eh? Wako watu watakaa bega kwa bega na hawa waliobashiriwa kwamba wao wataondosha batili, na wako watu watakaa bega kwa bega kwa hawa madhalimu, upande wa kina Trump, upande wa Mayahudi, upande wa Saudi Arabia. Lakini tutambue kwamba watakaokataa kukaa bega kwa bega na Iran na Waajemi, hawa watakuwa watu wa hasara. Kwa hivyo tunazungumza, ingawa kuna maana nyingi, mtu anaweza akapita hivi au akapita hivi au akapita hivi, ili muradi hakuiharibu Qur'ani, alhamdulillah. Lakini sisi Bilal Online TV inasema hii ndio maana ya true promise. True promise manake ni ile ahadi ya kweli aliahidi Mwenyezi Mungu kuambia Waarabu, kama mkikengeuka nitaleta watu wengine na hawatolingana na nyinyi, na wataifanya kazi mbadala yenu nyinyi na wataisimamisha. Na wakati ndio huu. Maneno haya yalizungumzwa zaidi ya miaka 1000 nyuma, lakini leo yako hapa mbele ya Qur'ani tunaona, na anayetaka maneno haya ende katika surati Muhammad aya ya mwisho atayakuta. Ufafanuzi zaidi utatolewa na anavyoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.